Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Anko Shamte bado anazidi kudhihirisha kwamba hapa kuna ndoa. Tuwasomee kwanza hashtag wanatugeza. Hashtag yenyewe kabla ya ujumbe inasema kwamba weka utimu pembeni, weka utimu pembeni, angalia nguvu ya muungano wao, ni alama ya upendo tu.
Kwa wale timu, yani amesema tuache utimu kwanza. Anko Shamte anashauri tuweke utimu pembeni.
Weka utimu pembeni,
Mimi ni timu Hamisa, mimi ni timu Wema, mimi ni timu Diana, mimi ni timu nani. Tuweke pembeni ile utimu, halafu tuangalie nguvu ya Zari na DIAMOND.
Muungano wao
Muungano wao ni nguvu, inaonyesha kama ni upendo, ni alama ya upendo tu.
ni alama ya upendo tu.
Maneno ya Anko Shamte. Na Anko Shamte akasema kwamba Nasibu, nakuombea afya njema wewe na mama watoto wako.
Kwenye ujumbe wa kwanza ule.
Ujumbe wa kwanza, watu wakahisi kwamba wenda Zari mitano tena, Zari mitano tena,
Mitano tena. Acha sasa hivi sasa tuwasomea ujumbe ambao kauandika tena Anko Shamte. Unajua Anko Shamte huyu akishaandika maana yake ni ujumbe ambao umepitishwa na Mama DIAMOND, umepitishwa na DIAMOND mwenyewe, familia yote imepitisha.
anamaanisha okay, sawa sawa
Kwa sababu yeye hawezi kuandika kitu ambacho familia haikitaki.
sawa sawa, kwamba ajiandikie.
Anko Shamte hawezi akajiandikia kitu ambacho familia haikitaki. Wakati yeye kitu chochote ambacho anakizungumza kuhusiana na ile familia kinaonekana ni cha ukweli, kwa sababu yeye ni baba wa familia.
Sawa sawa
Kwa maana yake ukiona ameandika kitu, hicho kitu kimepitishwa.
na familia.
Hicho kitu kimepitishwa na familia. Esma Queen nani, DIAMOND wote, Mama DIAMOND wote.
Kwa manake, yani unajua huenda mjadala ulikuwa ni kwamba Zari, hivyo ulikuwa na malengo gani na DIAMOND? Yaani kabla hamjakorofishana ulikuwa na malengo gani na DIAMOND? Mimi niko tayari kuolewa na DIAMOND. Nasibu, wewe ulikuwa na malengo gani na Zari kabla hujamkorofisha? Kwa kweli, achana cha kikweli. Ulikuwa na malengo gani kabla hujamkorofisha mtoto wa watu? Mimi bana kwa tumeshakubaliana kuoana. Kwisha. Mama Dangote, unasemaje kuhusiana na hili swala la DIAMOND na Zari kurudiana? Mimi kwa kweli mimi nafurahi sana unapokuwa karibu. Zari, wewe unasemaje kurudiana na DIAMOND sasa hivi? Swali jepesi sana, yani pale wazee wamekaa, kuna wazee wengine wameongezwa wametoka Morogoro kule Waluguru, wameongezwa wengine wametoka Kigoma kule, wana kina Shamte wakaungana pale, wakaanza maswali kama yale sasa. Kikao.
Sasa Anko Shamte hapa ameposti picha ya Zari's Boss Lady na DIAMOND Platnumz. Hii ni ya zamani sana, wako Mlimani City hapa. Na Anko Shamte yuko kwa nyuma anatembea tu na kusema kwamba Anko Shamte akasema kwamba si vyema sana kuongelea mahusiano ya watu hadharani.
Amependeza sana.
Si vyema kuongelea mahusiano ya watu hadharani, au kwa lugha nyingine hayatuhusu.
Si vyema sana mahusiano ya watu hadharani. Kweli.
Kwamba au kwa lugha nyingine ni kwamba mahusiano ya watu wengine hayatuhusu.
Hayatuhusu. Hayakuhusu.
Anasema kwamba lakini jamii inapaswa kuamini kuwa, Anko Shamte huyo, lakini jamii inapaswa kuamini kuwa kuna kitu kikubwa sana Mungu amekipenda kwa hawa watu wawili, na vyema tumwachie yeye aamue.
Sawa sawa. Anaandika.
Nini hapa sasa?
Aha.
Narudia, anasema kwamba kuna kitu kikubwa sana jamii inapaswa kuamini kuwa, jamii inapaswa kuamini kuwa kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu amekipenda kwa hawa watu wawili, yani DIAMOND na Zari the Boss Lady, na vyema tumwachie yeye aamue.
Zari the Boss Lady. Na sio watu, kwa sababu watu kuingilia mahusiano ya watu yani ndo kila kitu, yani ndo nyota, ndo mwezi, ndo
Ile familia imeshaona, yani huyu mama ana ya kumbe haka kana mzidi Wema Sepetu nyota kwa DIAMOND.
Inawezekana hivyo ndugu yangu. Kwa sababu lakini Wema ni wa moto.
Lakini hata Wema naye
Wema ni wa moto sana. Yaani katika watu ambao DIAMOND tunasema ni kwake, watu ambao tunasema ni couple kiasi kwamba akitoa sehemu yoyote anakuwa na shangwe.
Ni DIAMOND na Wema.
DIAMOND na Wema, Mondi na Zari. Lazima tuongee ukweli. Yaani hapa hatutaki kama si utimu. Wema alikuwa na nyota, ana moto wake, ana mashabiki zake ambao wanampenda kwanza Wema the way alivyo, alafu akiwa na Mondi sasa, jumlisha Mondi na mashabiki zake alionao, ulikuwa ni moto hatari. Umeona moto ulikuwa unawaka hivi.
Moto ulikuwa unawaka.
Ndio maana hata Juma Lokole alipoposti Zari akiwa anapika msosi, alichokisema Juma Lokole kwenye swala la kupika, Wema ni namba 1 kwa Mondi. Sasa kipindi iko na Mondi, Wema namba 1, Zari namba Mbili, wengine wote akamweka pembeni.
Moja. Kwa hata Zari akamweka pembeni.
Maanake Wema ana nafasi yake kubwa sana pale kwenye ile familia, anaheshimika kwamba kwenye kupika kwa Wema ni hatari sana. Ndio maana kuna cooks with Wema Sepetu, ni fundi wa kupika. Unaona, ni fundi wa kupika yule mtoto.
Wakupika.
Kwa Wema, tukiachana mambo ya kupika, alikuwa na nyota yake pia, ana nyota, kikweli ana nyota. Kitu wafanye ndo Wema hivyo ndo wana trend hivi, wamefanya matukio pamoja na Mondi. Yana trend sana, yatapiga akashuka.
Hata Zari inawezekana akawa chini.
Ni hatari sana kiukweli, ni moto. Kwa wale wengine lazima tuwaweke pembeni kwanza, akina Hamisa, Tanasha, tuongelee ukweli. Kwamba Mondi na Wema inakuwaje? Ukimweka Wema na Mondi, ukimweka Wema na, ukimweka Mondi na Wema, Mondi na Tanasha, Mondi na Hamisa, wapi ni wapi? Kutakuwa na upepo wa moto kwa Wema. Umeona? Kwa hiyo Wema lazima tukubali kwamba alikuwa na nyota yake. Sasa Uncle Shamte anataka kututhibitishia kitu.
Kwa sababu hata kipindi kile ambapo Diamond yupo na Zari, alipoonekana tu amekumbatiana na Wema, Zari ukamtupilia mbali kabisa.
Watu kaza, ikawa ni story kubwa sana.
Wema na Zari.
Story kubwa mno.
Diamond anataka kurudi kwa Wema bwana.
Kitu nini wanapendeza, yani kwa wanapendeza, acha na huyo si nini, miaka imekuzidi, imemzidi. Mambo kwa ni mengi sana eh. Kwa always na sivi kidogo kishasema kweli.
Wema kila siku ana miaka 25.
Miaka 30.
Una miaka 30.
Miaka 30, Diamond 31. Kwa fresh tunafurahia. Zamani kwa najua Wema ni mkubwa, kumbe kadogo tu. Nikajua Mondi kaoa mkubwa.
Kwa hiyo familia imepitisha hashtag inasema kwamba weka utimu pembeni, angalia nguvu ya muungano wao.
Ndugu yangu, nguvu ya muungano.
Inaonesha ni upendo tu, ni alama ya upendo tu.
Alama ya upendo tu. Kwa maana yake tukiweka utimu pembeni, ukiangalia maana yake familia, yani wenyewe ile familia wanafurahia kwanza, umeona? Yani ile familia ya Mama Dangote wanafurahia, ni upendo, yani familia imekuwa na upendo zaidi. Diamond pia amekuwa mtu wa furaha sana. Kwa nini msiwache wakaoana? Uncle Shamte huyo. Baba katia neno.
Baba huyo.
Inabidi wamfikishie Mzee Abduli. Mzee Abduli, unasemaje wewe kuhusiana na ile swala la
Mzee Abduli alisema kwamba niliona jana interview, Mzee Abduli anasema kwamba mpendaji, yani yule nani, Diamond mwenyewe ndo ana nguvu, ndo ana uamuzi wa mwisho.
okay. Ane Diamond mwenyewe. Wa mwisho kabisa. Ni wengine wote mtaongea, lakini yeye namweka Hamisa ndani.
Anasema mimi namweka Hamisa ndani.
Nyie mmeshaongea mara nini, watu watalia. Yani naona mbali sana ya mambo ya timtimu haya. Lakini dini inaruhusu hata watatu, wanne, watatu.
Vipi sasa Diamond akisema mimi naweka Hamisa ndani?
Hatari.
Chawi wake sijui nini mlikuwa mnasema sijui nini.
Tunasema ni nini? Mimi Hamisa ndani.
Hajawahi kuniroga.
Mimi Hamisa mitano tena.
Washamroga na Hamisa mitano tena.
Kula burudani. Itakuwa ni story kubwa sana. Timu Zari. Watoto Diamond utasikia.
Alafu Hamisa anapelekwa sasa kwenye TV, anaonyeshwa nyumbani pale, anaonyeshwa nini?
Itakuwa Zari anaweza kahamia hata K, akaenda kule Uturuki, akatulia huko kabisa, mimi mtoto msiwaone. Watoto msiwaone kabisa, yani sasa, yani anahama kabisa mbali kabisa huko yani.
Eti anaenda Uturuki. Anaenda kwenye ile nchi ambayo hatumiagi YouTube wala nini ile.
Yani huko wapi North Korea?
North Korea.
Kule anatulia huko huko, hamna muoni hata Insta wala nini, anatulia kabisa, anasahau mambo yote ili wakomeshe. Kwa hiyo sisi tusubiri kinachoendelea kwa sababu wanatutishia amani.
Sisi tusubiri kwa sababu kama wanafamilia wameshaanza kuamua mambo,
Kama ni sio vizuri kuingilia mahusiano ya watu.
sio vizuri, sio vizuri. Kwa kama familia sasa hivi iko huku, wacha tusubirie.
Acha tuone kufikia mwezi wa 12 tutakuwa kuna nini. Kuna wengine wanasema kwamba tushajua Zari mpaka mwaka mpya ndio anaondoka. Unajiongeza mwaka mpya jamani. Hatari sana.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wale bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.